Hello my lovely people, it's your girl Mwari tena. I'm happy. I love you so much guys. For the returning subscribers, feel much welcome. If you haven't done so, kindly consider subscribing. I love you too much. And guys, I want to tell you something. Kuna zile vitu unasikianga zinaachangwa from generation to generation, na zile vitu unasikianga ziko na masharti fulani. Kitu ya kuachiwa, ukiachiwa inakuanga na masharti fulani. Ukipatana na mchawi, most of the times wanasemanga I have this thing yenye niliachiwa na babu yangu. Yule babu ndiye alikuwa na ile uchawi, so alitafuta mtu wa kuachia kwa ile mboma. So that why anakujanga anamuachia either pot, anamuachia either chain fulani, anamuachia either nguo fulani ama kitu fulani kwa ile mboma, ndio yule mtu aweze kuendeleza ile uchawi. The same case applies to some things kwa mboma. Unasikianga that mimi niliachiwa hii kitu na nikiachiwa hii kitu niliambiwa ni lazima nipee mtu fulani, na ndio nipee huyu mtu fulani ni lazima ikuwe na masharti yake. Kuna kitu ya Ukikristo kweli inakuanga na masharti. Ati Mungu alisema nikikuachia hii Biblia ukuwe unafuatilia hivi na hivi na hivi. Hakuna. And the reason as to why mnasikianga tunamaliza, watu wanamalizananga kutoka kizazi kidogo mpaka kile kingine. Yani that hiyo mboma inamalizananga yenyewe. You carry things from generation to generation. Ile kitu kama ilianza na mababu, utakuta itaenda ikifikia hivi ikifikia hivi and ukute imefikia our generation. Are you getting me guys? Na ndio utake kujitoa kwa ile kitu, ni lazima ile kitu yenye uliachiwa ama ile madhabahu ilipandwa ikatanishwe ama uachanishwe nayo through the blood of Jesus, ama uachanishwe nayo na watumizi wa Mungu through maombi. Are you trying to get me guys? Some things are very much serious but we don't see them. You just see them like a normal thing. We unakuja unachukua unakaa nayo, utakuwa tu unakaa na hiyo necklace umeihang mahali ama umeihang kwa shingo, lakini kumbe ni nguvu fulani na hukujua ukipewa zile nguvu. That's what I'm trying to say. And when I'm saying this, I'm saying this sababu ukiangalia hii familia ya Mama Joyner, huyu babu ama huyu baba yao anasema kuwa yeye kuna chanzo alichanjwa. Chanjo yenye alichanjwa ikawekwa madawa. Na after kuwekwa ile madawa, kuna ile urithi aliachiwa ambayo ni hii mashamba ama ndio hii mali. Na hii mali aliacha amepewa masharti that ni lazima ipewe mtoto kijana. Na kama hautaweza kupata mtoto kijana, you have to make juu chini upate mtoto kijana. Hatutaki kujua utaimba ama utaadopt, lakini hii mali ipewe mtoto kijana. So hii generation ama hii the chain of this family ni ile kitu inataka kukua, unaenda ukibebeshwa ukibebeshwa. Na ukumbuke anasema aliambiwa that zile chanjo zenye aliwekwa ni lazima kama yule mtoto wake kijana atakuwa na mkabidhi mali, ni lazima hata yeye afanyiwe ile kitu ndiye aweze kukabidhiwa hii mali. Lakini sababu Brian si wake, sidhani ameweza kumfanya nini, kumpea ile chanjo, sababu ile chanjo inaonekana it's supposed to be blood to blood. Are you getting me guys? Lakini amesema ndio nikuje kumkabidhi hii mali, kuna ile kitu yenye nimefanya hii mali, kuna ile kitu nimefanya hii document ndio niweze kumkabidhi Brian. Na hii document wewe bibi ya Brian hufai kuishika. Ni huyo baba amesema. Na hata bibi yangu hafai kuishika. Na hata nipate mtoto msichana hafai kushika hizi document ama hii mali. Itamumaliza. So what are those? Those are evil things. Those are the demonic things zenye mnaona zikimaliza kizazi. Sababu hizi document zikipewa Brian, itabidi Brian pia apewe masharti yenye ataambiwa hizi document kama unataka kupea mtu mwingine, itabidi upee mtoto wako kijana, na ukimpea unafaa ufanye hii na hii.
Are you getting me, guys? So hii kitu ni kitu inafuata generation to generation. So hii kitu ni kitu inaenda hivyo, ni chain, ni chain fulani inajiform. Na sababu Mama Joyner, you seems to be a very intelligent woman. For me, I would tell you, tafuteni mali yenu. Achaneni na hii mali. Baba anasema isipopewa Brian atakufa. Si Brian atakufa, ni huyu baba. Ni anafaa kukufa. Hii mali isipopewa mtoto wake kijana. Mnanielewa? Isipopewa huyu mtoto kijana hii mali, na sababu ilipeanwa na masharti, atakufa, itamkula, itammaliza yani. So that why unaona anang'ang'ana sana apee Brian hii chain. Ni lazima apatrishie Brian. Na anasema kuna kitu ameifanya ndio aweze kuikabidhi Brian, sababu hakuweza kumchanja. So hii ni kitu evil. Hii ati si kitu hivi hivi, hii ni evil things. Hii hata sio ile tunasikianga ati boma fulani inachanjwa chanjo ndio wasipate umbaya ama nini. These are evil things. Na hii chain, Mama Joyner, we ni mtu mwenye ameokoka. And so we don't believe on those things. It either ukatae hii mali, ukatae hizi document, muanze from zero, mutafute mali yenu na Brian, ile mali yenye unajua ati hata kama unaweza kufa leo uache Brian na hao watoto, watoto wako wako safe, juu wataweza kukabidhiwa mali clear, mali clean. And we are not saying that you are going to die. Something else has, huyu baba sio yeye amekuwa akiwasumbua. Ni huyu mama na mtoto wake amekuwa akiwasumbua. Na kusema kuna kitu wamefanya ama kusema ati saa hii atapeana the original document, si kusema ameeliminate huyu msichana Jane na mamake. So bado wataendelea kuwasumbua, na sasa ndio mtasumbuliwa sana juu watakuwa najua sasa yes, amepewa the original document. Juu wakiimba za kwanza walidhani ni original document, but hazikuwa. So for me I would prefer it either ukatae hii mali muanze zero, ama kama utapewa hii mali, hii mali iombewe, hizi document ziombewe vizuri sana, na upande madhabahu fulani. Ile madhabahu ya Kikristo itakuwa inakutetea. Utoe yani sadaka fulani ya kuwa inatetea hii mali yenu. But for me, if I were the one, ningeachana na hii mali na tuanze upya. There are so many people outside there wenye hawapeangwi urithi, na unakuta huyo mtu amejikakamua, amejikakamua, wamenunua mali yao na wametajirika. Sio lazima tutajirike na mali ya kupewa na urithi wa familia. No, you have hands. Brian is a very hard working man. And because mtapewa hii mali na mmeshajua hawa sio wazazi wenu, although mnafaa kurespect huyu baba pia, but for me naona pia itakuwa risky. Not unless huyu baba akubali kumrudia Mungu na kutolewa zile madawa na kukua delivered. Only that. Hiyo inaweza saidia, lakini hivyo bure mtashida hapo mkisumbuana, mkisumbuana, mkisumbuana na yule Jane na mamake, na mnaona huyu mama awezani, huyu baba awezani na huyu mama. So Mama Brian, Mama Joan, Mama Joyner, sorry, be wise. Be very much wise hapa. You need to be more wise. Okay? Achana na hiyo mali, tafuteni mali yenu. It better to have peace more than having riches and you have no peace. Thank you so much, guys. I think mumeelewa what I was saying. Comment down below what do you think, ama mnaona aje. And nawapenda sana, guys. I love you more tena zaidi. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel once more.
For the returning subscribers, mko nyumbani, mko home. Ni mkae chini mkule na mkunywe na tuendelee kuchambua. Okay guys, I love you so much. Bye, let us meet to the next video.